Na sentensi moja ya Kiingereza nasema "Crisis reveals character." Yaani huwezi ukajua tabia ya mtu mpaka akumbane na changamoto na mgogoro, ndio utamjua. Yaani ukitaka kujua huyu mtu sio kila siku anakuchekea hivi, mtengenezee zembe dogo tu ndio utaijua hasira yake. Kufuatia wazo alilolitoa Petro, wote wakamwacha Yesu na wale wa jamaa wakachapa mwendo. Ndio walipofika pale mlangoni, Marko alishikwa kidogo, nakumbuka ile lesoni, akavua nguo zote akakimbia uchi. Kuliko abaki na Yesu, ni bora atembee uchi. Ila yuko mwanaume mmoja nayekubali, ninapoenda kufunga somo langu katika siku ya leo, huyu mwanaume si mwingine ni Yohana. Yohana anatoka pale Getsemane, anakwenda mpaka kwenye mahakama ya Pilato, anaingia Praitoria na anakwenda taratibu, anafuatilia mpaka anakuwa karibu na Yesu. Yohana yuko tayari lolote linalompata Yesu na yeye limpate. Ninawatafuta wanaume na wanawake katika hii kanisa wenye tabia kama ya Yohana. Hatumsahau Maria Magdalena ambaye na yeye pia kuna wakati alitolewa pepo saba na Yesu, akaokolewa katika kuuawa kwake. Alikuwa anaona jeneza na kifo, Yesu akamwokoa, akasema huyu aliyeniokoa nitakaa hapa chini ya msalaba mpaka litakalotokea litokee. Hatumsahau Maria mama yake Yesu na wanawake wale waliokuwa wakimlilia Yesu Yerusalemu, wanamwambia Bwana. Yesu amesema msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na vizazi vyenu. Katika wanafunzi wote 12 anasimama mmoja tu.